Tarehe 8 ya mwezi wa tatu kila mwaka husherekea siku ya wanawake duniani, ambayo ilijulikana kama siku ya wafanyakazi wanawake wanaofanya kazi katika sekta rasmi na zisizo rasmi. Katika maeneo mbalimbali wamekuwa wakisherehekea kwa staili tofauti, kwa kuonyesha kuwathamini, kuwapenda, kuwajali, kuwaheshimu na kuwasaidia katika mafanikio yao katika nyanja zote za uchumi, siasa, utamaduni na kadhalika. Siku hii ilianza kama siku ya kiujamaa na kisiasa na baadaye kuchanganyika na tamaduni za mataifa mbalimbali hasa katika bara la Ulaya. Kadri siku zilivyokuwa zinaenda, siku hii ilipoteza mwelekeo na kuwa siku ya kuonyesha upendo kwa wanawake kama zilivyo siku za wapendanao na siku nyingine kama ya mama duniani. Pamoja na kuwa mwanamke anayefanya kazi katika sekta rasmi hupewa kipaumbele katika kusherehekea siku hii, jicho la Azam TV limeamua kumwangalia mwanamke asiye katika sekta rasmi, yaani mfanyabiashara ndogo ndogo.
Leo ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2016, Azam TV ikimwangalia mwanamke kama shujaa, ikiwa ni siku kabisa maalum ya wanawake duniani, imeamua kujileta moja kwa moja katika bonde la Mzinga, maeneo ya Mwanagati. Bonde hili maarufu kabisa kwa ajili ya kulima mboga mboga. Wanunuzi na waranguzi na wamiliki wa mashamba haya wengi wao ni wanawake. Tunaamini kwamba baba ni kichwa cha familia, lakini mwanamke ni mlezi wa familia. Endelea kuwa nami katika makala hii maalum kabisa leo katika siku ya wanawake duniani.
Katika jamii zetu bado watu ambao huamini kuwa wanawake wenye familia ndio huwajibika kutafuta kipato, lakini dhana hii imekuwa kinyume, kwani katika miaka ya hivi karibuni wasichana nao hujiingiza katika biashara ndogo ndogo kwa malengo tofauti. Kwa ukaribu zaidi, Azam TV inaungana na wanawake na wasichana wanaojishughulisha na ukulima na uuzaji wa mbogamboga.
Mimi ni mwanafunzi wa chuo kimoja, chuo cha walimu kinaitwa Kindakea Teachers College. Nilipomaliza form 4 nilipata division 4. Hasa nikashindwa kuendelea na masomo ya A level.
Na shule.
Nikaamua sasa nikasema nitafanya kitu gani? Nikaamua kuingia mashambani nianze kulima ili nitafute hela nipate kujiendeleza. Baada ya kutafuta pesa nilipopata ndo nikatafuta chuo, ndo sasa nimeanza masomo. Natamani nije kuwa lecturer.
Katika maeneo haya ni wazi kuwa wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hii ni kwa sababu mbalimbali kama anavyozungumza mmoja wa wamiliki wa mashamba katika maeneo hayo.
Kina mama ni wengi wameachwa ni wajane, kwa hiyo ndio maana wameachiwa majukumu na watoto ndani, ndio maana wanaamua kujifanya biashara hii ambayo haihitaji mtaji mwingi kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao.
Wateja wangu wengi maeneo hapa ni wanawake. Si kwamba labda ni kutokana na changamoto wanazozipitia. Si unajua wanawake tena wana majukumu mengi.
Mama Sada ni mmoja wa wachukuzi wa mbogamboga katika eneo la Mwanagati, ambapo Azam TV imemwangalia kama mfano miongoni mwa wanawake wengine wengi ambao hawategemei wanaume katika kuchangia pato la familia. Alianza kujishughulisha tangu mumewe alipokuwa hai mpaka pale alipofariki na kumwacha mjane. Hivyo haikumuia vigumu kuilea familia yake pamoja na changamoto zinazomkabili.
Yeye nimemkuta akiwa ni mfanyakazi, alikuwa anafanya kazi Metro Product mpaka kufikia mwaka 96 akawa amestaafu. Mpaka 97 tukawa tumekuja kununua hapa, basi tukaendelea kukaa hapa. Na biashara niliyoianza hapa ilikuwa ni matunda kama papai, lakini kwa kuwa papai zina msimu, ule msimu wa papai ulivyoisha, basi nami nikaa nimeishia hapo, nikachukua biashara ya matunda, ndizi. Ndizi nayo nikauza, nikaona haina maslahi sana. Badala yake nikajifundisha mchicha. Nilivyojifundisha mchicha nikaona kidogo, kwa mara ya kwanza kwa kweli unajua mwanzo mgumu. Nilihangaika sana, nilikuwa nakosa wateja, nabeba mboga kidogo hainunuliwi, lakini nikang'ang'ania tu, hatimaye nikaa nimezoea, na yeye kufikia 2010 akawa amefariki.
Idadi kubwa ya watoto wa Mama Sada ilitosha kuwa ni jukumu kubwa kwake, lakini jukumu lilikuwa kubwa zaidi baada ya ndugu kuleta watoto wao waishi naye.
Familia yangu kwa kweli imebeba uzito wa watu kama 12 hivi.
Kwa kwako kama kwako ni watoto wangapi?
Wako 7.
Wako 7. Ni wangapi mpaka sasa hizi umefanikiwa kuwasomesha na labda wameshakuwa na kwenda na familia zao?
4.
Mbali na kuuza mboga, kuna biashara nyingine yoyote unafanya?
Hapana, tegemezi hii tu.
Azam TV asubuhi inamtembelea Mama Sada maeneo ya shambani na kushuhudia hatua zote muhimu anazopitia mpaka pale mlaji anapopata mboga nyumbani. Kwa kuwa huuza mboga aina tofauti, humlazimu kuanza na kuchuma mboga aina moja hadi nyingine, huku kila mboga anayoichuma huifunga moja kwa moja ili kumpa urahisi wa kujua idadi ya mafungu anayohitaji katika kila aina ya mboga. Baada ya hapo huenda katika mashimo madogo yenye maji na kuosha mboga tayari kwa kubeba kupeleka nyumbani kwa ajili ya kuweka kwenye tenga na kwenda kusambaza katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Ni wazi kwamba ulaji wa mboga za majani ni muhimu kwa afya ya kila mmoja wetu, lakini pale inapokuja swala la bei bado ni changamoto kwa wamiliki wa mashamba, walanguzi na hata mlaji wa mwisho.
Kama tutaiwapo kitalu hicho hapo hicho 150,000 chote.
Mboga tuta naweza nikanunua 30,000, inategemea ukubwa wa tuta. Tuta kama ni kubwa zuri, liko safi, linalipa hata 25, mtu anaweza kukuuzia, inategemea na mwenyewe mwenye shamba anavyotaka.
Pamoja na kuwa jamii inamchukulia mwanamke kama mlezi wa familia, baadhi ya wanawake hawapendi kujishughulisha, na hapa Mama Sada anatoa ushauri.
Mimi sikuona aibu kwa sababu mpaka sasa hivi ninamshukuru Mungu. Endapo ningekuwa sijajizoesha biashara yoyote, nadhani kama ukizoea kukaa nyumbani halafu inakukuta dharura, utapata shida, unakuwa unatapatapa, nianzie wapi niishie wapi? Matokeo yako utaona aibu. Lakini mimi sikuona aibu. Mtu mwingine hata barazani andazi hawezi kukaa akaange, ni nyumbani kwake, lakini hawezi kupenda kufanya hivyo, anakaa tu kuangalia kwamba mume wangu atanifanyia huduma zote. Lakini baadaye hilo mimi niliona halina maana la kukaa mtu akuletee huduma zote na wakati kipato ni kidogo. Ikabidi niongeze kipato kwa mtindo huu. Ndio matokeo yake mazoea yakaanzia hapo. Waache kujibweteka, wafanye biashara ya aina yoyote, hata mandazi, hata vitumbua, ajaribu kupika, huenda anaweza akapata hata 200, ikawa ni tegemezi kwake kuliko kuombaomba.